Klabu ya Young Africans iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kusajili mpaka itakapomlipa aliyekuwa mchezaji wake Lazarus Kambole. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Mchezaji huyo raia wa Zambia alifungua kesi FIFA akidai malipo ya malimbikizo ya mishahara na fidia ya kuvunjiwa mkataba. Young Africans ilitakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekelezeka hukumu hiyo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili. Sasa klabu ya Yanga ni imeingia kwenye dosari baada ya kufungiwa hivi sasa ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa na TFF, shirikisho la soka hapa nchini, lakini sasa FIFA wamewasitisha pia kusajili mpaka pale ambapo watakamilisha deni hili. Na sio klabu hii ya kwanza, kuna klabu zingine pia zinakuwa hivyo hivyo na makosa kama haya, makosa ambayo yamekuwa yakijirudia kama ambavyo Young Africans wamekutwa na tukio hili. Ehe, naona pale comment ni nyingi katika hii page ya TFF. Naona moja kati ya wadau wameandika au wasisajili kabisa. Mtu mwingine ameandika kumbe na Kambole bana hajalipwa, nilijua tu ni Faisal. Nafikiri huyu anakumbushia lile sakata ambalo lilimpata Feitoto Faisal ambaye hivi sasa anachezea huko Azam. Mtu mwingine ameandika Yanga tumepiga hatua, ila kuna sehemu bado ni kichefuchefu, uongozi uliangalie hili swala kwa kina, kila taarifa ni Yanga imekuwaje. Na kimsingi siku ya jana rais wa Yanga Hersi alikuwa na mahojiano maalum pale Bongo FM na alizungumza vizuri sana kuhusiana na klabu ya Yanga. Nini maoni yako kufuatia sakata hili ambalo linaikumba Yanga, na sio mara moja, sio mara mbili, ni zaidi ya mara mbili. Mimi ni Latifa Leonard Kita, hii ni michezo. Usiache kutufuatilia, tumechangamka. Hadi wakati mwingine.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.